My boss.
Anarejea.
Actually, you don't know Swahili. So for the first time, people, you know I know Swahili, I know English. La nje London is I'll speak both for him to understand. I call him here before we continue with our Swahili interview. I want people to understand you might have a boss, and that boss can bring a joy to your life. It can be a family, it can be a friend. It doesn't matter who you are. You can have a 10 million followers, but hospitality is not everybody knows what the meaning. Care, love. He loved Win Princess as he loved me. He loved the company as I own it. I feel like I'm the owner. Ooh. So how can you make feel someone so comfortable like that? See my car there. I was like, Gigi, you don't need a plate number. You need a princess plate number. Actually, jamani, nyinyi mnanijua mimi, I can't pay for it mandananda. Mimi. Oh my God. Someone said do collab with Rihanna, boss. Thank you so much. And I would like you want to say something? Please say. For me, this is Win Princess. Nikisema coordinator unanielewa?
Actually, I am proud of her and I feel blessed to the day we have met to her. Of course, life brings us some opportunities. We met to some people, good, bad, and I am very happy to meet this sweet, crazy, wonderful person, Gigy Money. Her job performance is not important. Her heart is important. She's putting her heart, and we are a family. If we are a family, and you are also part of this family, thanks for coming here.
Boss, don't forget to tell them Tanzanian they're very, very problem. They're gonna think you are danga. Tell them you are my boss, you respect me, and I'm a hard worker. They don't know my hard worker. They say, hey, danga lake, these people crazy.
She's very much hard worker.
Yes.
I am her boss, and she's a good team member.
Yes. Ah, yes. Thank you so much.
Thank you.
Okay, you can have your time. Let me finish. These Swahili people, they need to get my Swahili test.
Yes.
Linda, can you come take my boss? The sun is burning his color. He has to be take care.
Okay. Thank you. Bye bye.
No, no, pass here, boss. You're my boss. Yani mimi kwako ni mbwa.
Thank you.
Sawa, Gigy Money, tuzungumze sasa, uteme cheche kuhusiana na yale yote ambayo yalijiri kule London, safari yako ya Uingereza.
Bwana wewe, London watu.
Watanzania wote wanatamani kusikia.
Yaani kwa kuhusu London mimi sikiza sasa hivi sijali, yani kama mtu anataka kunichamba nichambe mazima na adili na mimi. Yaani unajijua una hela. Acha kuitaita watu maeneo ambayo unajua huwezi kumjali mtu. Mimi kama Gigy Money bongo tu hapa. Mimi bili yangu haipungui 800,000 milioni. Unaniweka siku 3 mimi sijavuta fegi. Hivyo unajua fegi shilingi ngapi? 5,000 mimi kweli sina. Alafu unajua kabisa nchi za Europe you can use the African card. Umeelewa? You take me there and you make me wait for your ass for 5 hours at the airport. So yule dinja abadilike, not for me. Amemfanyia hivyo Zuchu, amemfanyia, and not only that, ana tabia mbaya mbovu sijai kuona promoter anayo, na kama anaendelea wanaacha ache milele. You can't put someone passport outside. You can't put someone privacy outside. Yaani ukigombana naye yeye chupi yako kama alikuwa nayo ya bleed iko pale. Ukigombana naye, yani kuna watu wa hivyo duniani. Yani people can't trust you like that. Yani kama ukigombana na mtu mabaya yake yako nje. My nigga, you are not a friend one. Middle you. I say the truth. I don't like her anymore.
Ni kwamba mwanzoni uliamua kumfichia siri na uliamua
Amenitibua juzi, yani she threatened me, she wants to go social. Yani mtu unamtext WhatsApp anakwambia nichambe Insta. She's really really attention seeker. She have a problem na matatizo ya akili kwa watu wanaoishi nje wanayo sana, ila la kwake ni kubwa. Baby, mimi ushauri wa bure, what I can do for her, she needs to stop this nini and leave Zari alone. Life yake na Zari, yani Zari anamzaa yule huko anavuta sigara baby, kama sio bangi kimaisha.
umeongea na Zari labda kuhusiana
I talk to Zari even now, I can call her. She, yo, baby boy, I know riches, I know poor ones. I've been there. I know actors, I've been acting too. So motherfucker, don't have money. Alafu akitaka kwenda vitani na mimi, abebe jambia na bastola. Sababu mimi bwana zake wote walana ninao kwenye list.
Zari anasemaje sasa?
Yeah, bitch. Nasemaje? Zari ana cha kusema kwa ule mbwa baby. Alafu mimi nimeamua sasa hivi.
Na una safari nyingine ya kwenda London, Gigy.
And I said it. It doesn't matter, she's not the one taking me there. Hata yeye sijamvunjia heshima kule. This is my country, I'm open, I'm free. She treat me bad, ana treatment mbaya, afu anahisi kama akakusaidia kupeleka nje. Oya oya. Bora uniache bongo nile ugali na mlenda kuliko kunipeleka sehemu afu unahisi umenisaidia kulala wapi? Chumbani kwako shoga?
Umenisaidia nini yani? Yaani umenisaidia nini? You need to help me. Pay me. Tumia hela mwanangu Bongo, lipa rent. Ninunulie gari bro. Unataka kunisaidia? Promo ngoma zangu bro. Unataka kunisaidia, make sure na perform sababu nimekuja London. Yaani wewe unataka kunisaidia mimi unamwangalia Zari huko matako. Na Zari mimi nimependa chokifanya kama mbele na nitaiga.
Kwa hiyo ni funzo kwa mapromota wengine ambao wanapeleka wasanii nje na kuwatelekeza.
Nitaiga. Una hela usimtumie msanii, hamna msanii atakuingizia hela kama hujampa hela. Yaani normally karma is real. You can use people and get money. When you use people you get fuck shit, fuck shit, fuck shida, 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 matafanta. So listen to me. She's the worst one I never met. She's good one too I never met. But she's a pretender one. Tell people the truth. Mimi kichoniuma tumeongea dola 2000 nafika peka nichenjia milioni 2 wewe uzimi. Hata hiyo milioni 1 alinitumia tena baada ya kusafiri siku ya birthday yangu akanitumia dola 500. Kimeniuma juzi kaposti namba yangu ya simu. That is my privacy. Mimi na vitu vyake naongea ukweli nikiposti. Mtamsumbua, mtamtukana na watu kibao hampendi. So I'm like, when you're promoter, even your artist, make sure unavyosafiri una half of the show kwanza, alafu mengine afuate na tiketi yako ya return umeamua wewe, sio ameamua promoter. Yaani yule mwenzio wako anataka tufanye chaka tu chaka eti London. Niacheni bwana kwa elimu.
Gigy hujamaliza bwana.
No, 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 chaka tu chaka London ni uongo. I'm a princess, I'm rich baby. My boss give me everything. Imagine yeye kanipeleka London anarudisha so yeye.
Hasa kuna watu ambao
Nimeenda London kwa tiketi zake mbili alizonunua mara mbili, mimi ni tiketi moja nimerudi mara tatu alizonunua mbili.
hasa mashabiki ambao wanasema Gigy atashindwa kurudi baada ya kuona umeshindwa kutoka airport.
No, kuna watu wanaongea, watu wamjue mtu sio anataka msaada. I gotta help. Mimi nilikuwa nataka tu kumexpose. Now she needs to know. And I didn't say all yet. Nasubiria jibu lake. Sababu simjibuje. Niko hapa niite mbwa.
Kule kama anashindwa kurudi.
And I go through hard time. So Win Princess are part of being a family. I'm the ambassador. They show me this love when I was there. Mimi mwenyewe sija kupanda ile ndege inaitwaje? Emirates nini? Emirates ya. Shoga kivumbi. Yaani shoga. Na nini nitaongea na wewe kumbe kubwa. I mean, this guy over here, I feel like he's not God. He can be God. He's a human, but his heart is more than an angel. Because I was really stuck, and he makes sure I come back home safe. Everybody knows there's no place like home. It doesn't matter how happy you are somewhere. So I want to thank you, Akan here and the Win Princess Company, because I'm not the only Balozi, I'm the family. They take me like a really princess one. Ndio maana mimi mwenyewe na beti. Afata ikitokea siku is not my lucky, I don't feel depressed. If depressed, jamani Kiingereza huyu ataniua. Subiri. You know English is for you and I don't really, really. Acha kivumbi. So I want to say I love my boss as a dad, as a family, as a father, as not only because he paid me a lot of money. Julie, you know I'm rich now. I don't even use numbers. I use Princess Brett number. So that means I pay for him. He paid for it. And because I do my job, I bet too. And I make sure I influence you and everybody to bet, because there's no betting ambayo iko real kwa Tanzania zaidi ya Win Princess. Kwa mimi yani. Kwa sababu naitumia, naiona na nashawishi wengine kufanya. Ukishaweka hela yako sehemu kila siku, yani wewe umekuwa mtu kwamba tu una bahati. Wewe kinyonga mwenyewe ana bahati ya kufanana na mazingira. Yaani haiwezekani wewe ukakosa kila siku, but not Win Princess. You might lose today, but trust me tomorrow. Unajua meno 32. Wewe unataka chapati. So I'm like, I feel honored to work with them, and I want to say thank you guys. You changed my life. You changed my brand. Please, can you clap hands for me? Why are you so jealous? I'm rich, so you don't like rich people. Betty, basi. Msifeli. So, and the last thing I want to say now is, should I cry first? I'm so emotional. Very. But the makeup was spoiled, no. So, with my car, mnajua kabisa dada yenu sasa hivi achana na Crown na gari mbele. He makes sure I have two cars. As not he make sure cause nimeenda sijui mimi mzuri sana au Unaelewa Mo hana hahitaji au hastahili is because I do good work, I believe, and my payment can be enough, but watu kukujali au kukufanyia kitu kwa wema, that is love. It's not about work. So Win Princess, I think they see my value, they see my work, and mi niliagizaga gari kitambo, yo mnaelewa na kitambo mpaka nilisahau kana deni, but when I told Akan I have a loan and this car, he didn't want to wait. Hebu nifanye hivi. Sharp sharp bro, unajua milioni 10 sijui ngapi. And sharp, guess, mimi sitangaze, nitabeba vidumu for Win Princess, nitapendesha mkokoteni for Win Princess ili ni beti, cause trust me, sio mimi tu naipata kama balozi. Ni kampuni ambayo inaongoza kuwapa vijana wengi pesa. Tena sisi ambao tunatakaga kuweka buku tupate 80,000, hujatukuta tumetulia kwenye 77. Tuna beti. Of course this is wito kwa wasichana pia. Betting imewekwa sana kwa upande wa wanaume, so I can say ladies, I call you out to bet cause it's sweet though. Why you play this kind of game, free games, you need clashing, clashing? Come get money. Yani, I can play something for free. You can even pray with me. You can even talk to me for free. So money, betting, casino, it's on your phone. Maybe you are not, you don't have a car kama mimi labda, you don't have a transport, but trust me, Win Princess, we are on your phone. We can take care of you wherever you are. That's why my other boss was saying here, you can call us anytime for free. We have new numbers there. So no, dada sogeza nini kijungu hicho? Hapo your number. You see that numbers? You can text us on WhatsApp from the number of WhatsApp is 073961 ile hivi mara nne 7 unasemaje? Najua 777 and then 7. So nitahakikisha nawapostia baada ya hapa, so you will see the numbers very close, very proper, na nitawaelekeza jinsi ya kutupata. But I am very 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 appreciate kwa waandishi wa habari kurudi tena na mnichoki, ila nyie mimi nawatibuaga, but you still carry me as a family and I love you guys, I love you. But upendo wenu usingedumu bila Bwana Mzungu. You know, we call you Mzungu. So I love you, Win Princess in general, and this boss over here. She is not a social person. I'm not even trying to. Thank you. Anyway, so thank you everybody. I love you. But nimependeza even you don't say.